Inastahili hukumu basi.
Eti lile jengo kubwa na zuri walilolijenga mababu zetu kwa muda wa miaka 40, yeye huyu anaweza kulibomoa na kulijenga kwa siku 3. Jamani, hii si kufuru hii?
Eti anatukataza kodi.
Ni la kujiita eti yeye ni mfalme wa Wayahudi. Eti jamani, niambieni, kuna mfalme kama huyu? Sio, sio, sio.
Wewe wasema
Makuhani na waandishi wa Kiyahudi ndio waliokuleta kwangu. Sasa nieleze, umefanya nini?
Lazima uelewe ya kuwa ufalme wangu si wa hapa duniani. Kama ufalme wangu ungekuwa wa hapa duniani, basi wanafunzi na wafuasi wangu wangenipigania nisitoke mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa duniani.
Kwa maana hiyo wewe mfalme basi.
Wewe wasema kuwa mimi ni mfalme, lakini mimi nalizaliwa kwa ajili haya. Kwa ajili ya haya nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie ile kweli, na kila aiaminiye ile kweli huisikiliza sauti yangu.
Kweli? Kweli ni nini basi?
Pilato akawaendea makutano na kuwaambia,
Mimi sioni kosa lolote juu ya mtu huyu, lakini nina desturi ya kumfungulia mfungwa mmoja kila mwaka wakati wa Pasaka. Hivyo kuna wafungwa wawili maarufu sana. Je, nimfungulie yupi kati ya huyo Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi au yule jambazi mkubwa aliyesumbua watu wengi na muuaji mkubwa na mnyang'anyi mkubwa sana aitwaye Baraba? Yaani niwafungulie yule jambazi mkubwa, muuaji mkubwa na mnyang'anyi mkubwa? Je, na huyu mtu asiyekuwa yote, Yesu Kristo na Wayahudi, nimtendeje? Askari marufuku, mfungulie Baraba mumlete hapa. Kuna mauaji makubwa na mengi sana hapa nchini kwetu, lakini kwa desturi ya kumfungulia mfungwa mmoja kila mwaka wakati wa Pasaka, hivyo Pasaka hii wewe umefunguliwa, na kuanzia hivi sasa uko huru.
Nimefunguliwa, niko huru, niko huru.
Askari, ndio mkuu, mlete Yesu hapa, mlazeni. Askari, ndio mkuu, nipatie ule mjeledi wangu.
Mkuu, vueni vazi lake na mumvike vazi la kifalme na taji ya miiba.
Baadhi ya maaskari wakamvisha vazi la kifalme, wakamvika na taji ya miiba.
Namleta kwenu mtu huyu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Hivyo
Pilato akamrudisha Yesu Praitorio ili aendelee kumhoji zaidi.
je, wewe mamlaka yako yanatoka wapi? Allah, usemi nami? Hivi ufahamu ya kuwa mimi nina uwezo wa kuamua kukufunga na pia nina uwezo wa kuamua kukufungulia, lakini nina uwezo na mamlaka ya kuweza kukusulubisha.
Wewe usingekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama hayo mamlaka usingalipewa kutoka juu. Ila amini nakwambia, yeye aliyenitia mimi mikononi mwako yuna dhambi iliyo kuu.
Jamani, toka enzi ya utawala wangu sijawahi kuona kesi iliyo ngumu kama hii, kwa maana mtu huyu ni mtu wa haki. Hivyo basi naamua kumfungulia.
Tukabidhi sisi, ni damu yake hiyo juu yetu.
Askari mkuu, mleteni huyo Yesu hapa. Tazama mfalme wa Wayahudi. Yaani nimsulubishe mfalme wenu?
Mume wangu, usiwe na neno na huyo mtu mwenye haki, kwa sababu nimeona mengi leo kwenye ndoto kwa ajili yake. Namfahamu sana, ni mtu wa haki, ni Masihi na mwana wa Mungu.
Semaji, mimi sina hatia yoyote juu ya damu ya mtu huyu mwenye haki, na yeye hana hatia yoyote. Hivyo ni halali yenu kumsulubisha. Chukueni na mkamtende jinsi mtakavyo.